Kesho tutaanza,
But we found it's good for us to come together,
lakini tuliona ni vyema ili tukaweze kukusanyika pamoja,
just encourage one another a little bit,
ili tuweze kutiana moyo kidogo, na kisha tuweze kujiandaa kwa sababu ya kesho.
and then get ready for tomorrow. That's why we said tonight,
Ndio sababu tulisema usiku wa leo
I'm going to put a gown of a lady,
nitaenda kuvaa vazi la mwanamke,
and then our sisters will have a rest.
kisha dada zangu watakuwa na mapumziko kidogo,
Then all of us tomorrow we are ready.
kisha kesho sisi sote tutakuwa tayari.
Ni sawa wapendwa?
Si sawa wapendwa?
Amen.
Amina.
So I have my wife with me.
Kwa hivyo mchungaji yuko na mke wake pamoja naye.
Waangalia hawa watu waambie bado upo. That's my wife.
Huyu ndio mke wa mchungaji.
We have our sister Frida.
Tuna dada yetu Frida.
Frida was in Kilimanjaro about 2 years ago.
Frida alikuwa Kilimanjaro kama miaka 2 iliyopita.
She is from Zambia, Lusaka, Zambia.
Yeye ametoka Zambia, Lusaka, Zambia.
She's supposed to be in South Africa.
Alifaa kuwa Afrika Kusini.
There is a conference family camp going on from tomorrow.
Kuna kongamano la wanandoa ambalo linaanza kesho.
So wanandoa family camp.
Ni kusanyiko ama kambi la wanajamii, wanafamilia.
It's a camp that takes place the same time with us.
Ni kambi ambalo huwa linaendelea sambamba na letu hapa.
And all the southern part countries, southern countries, Zimbabwe, Botswana, Malawi, they are all going down there.
Na kwa hivyo mataifa mengi ya kusini, Botswana, Malawi, Zambia, yote yanaelekea mahali pale.
They're going to have that meeting with our brother Mickey.
Wataenda kuona mkutano huo na ndugu yetu Miki.
So the husband of Frida and her children
Kwa hivyo mume wa dada yetu Frida pamoja na watoto wake wao watasafiri kesho kuelekea mahali pale.
are traveling tomorrow there. But we have Frida with us.
Lakini tuko na Frida pamoja nasi.
It's a blessing.
Kwa hiyo ni baraka.
You know, we belong to a family,
Unajua sisi ni wa familia moja
and Frida is here, she has been sent.
na Frida yuko hapa ametumwa.
And I know she has a word for us.
Na ninajua ya kwamba ana neno kwa sababu yetu.
So we need to pray for these ladies.
Kwa hivyo tunafaa kuwaombea hawa dada.
They have a word for us.
Wana neno letu sisi.
Amen.
Amina.
Then we have a sister who have come all the way from Paris.
Kisha tuna dada yetu ambaye ametoka maeneo ya Paris.
Her name is Sandrine.
Jina lake ni Sandrine.
Sandrine is a wife of one of the elders in Paris Church.
Sandrine ni mke wa mchungaji wetu mmoja pale Paris.
She has been with us in Kenya for 2 weeks.
Amekuwa pamoja nasi Kenya kwa majuma mawili.
And she has more 2 weeks to come.
Na sasa ana majuma mengine mawili yanayokuja.
Then she go back home.
Kisha atarudi nyumbani.
Welcome, our sister.
Karibu sana dada yetu.
So now,
Sasa
you really heard that lady who spoke in the beginning.
mulimsikia yule dada aliyeongea hapo mbeleni.
Amewapa maelekeo mazuri sana.
She has given you good directions.
And without knowing, that lady should be a teacher.
Na pasipo kujua huyo mwanamke ni mwalimu.
The way she spoke, she is not a nurse.
Jinsi alivyonena, yeye si muuguzi.
She is a teacher.
Yeye ni mwalimu.
You could see the way she's talking.
Ungeweza kuona jinsi alivyokuwa akiongea.
And if she's not a teacher, she must apply teaching.
Na hata kama si mwalimu, lazima atume ombi la kuwa mwalimu.
She will get it because she's a good teacher.
Atapata. Maana yeye ni mwalimu mzuri.
So I want to encourage all of you.
Kwa hivyo nataka kuwatieni moyo.
Lakini niseme si kwamba tusiombe kwa mabweni.
But let me correct something, or let me say that let us not forsake praying in the hall.
Maana mnaweza mkasema mmezuiliwa maombi. Si kwamba mmeambiwa msiombe,
You have not been stopped from praying, but not a shouting prayer.
lakini sio ile maombi ya kelele. Kama unataka kuomba umefunga macho na umefunga kinywa chako ni sawa tu.
If you want to pray closing your mouth, closing your eyes, it's okay, it's allowed.
Si unajua mtu anaweza akapoteza usingizi usiku na akaamua kuongea na Bwana.
You know, you can just lose your sleep night and decide To talk to the Lord.
Na kuongea na Bwana sio lazima upige kelele.
And talking to the Lord, it is not a must for you to make noise.
Kwa hivyo mwalimu amesema usiombe maombi ya kupiga kelele.
So the teacher said, do not make a shouting prayer.
Tunaelewana?
Okay?
Lakini tukichukua hawa maongozi hayo,
But if we take those directions,
tunataka kuacha kanisa, mabweni, shule, kila mahali vile tumekuta. Na nimezunguka kidogo, nimeona kuna usafi. Na tukitoka hapa kuwe vile vile tumekuta. Hata hizi nini msipake uchafu. Unaona vile kuko? Muache kanisa la wenyewe vile mmelikuta.
amen.
Sasa kila kitu tukiacha vile, na hata tukiacha kikiwa safi zaidi.
Amen, amen.
Mahali wa Marangu wamelemewa, sisi tumekuja tufanye vizuri zaidi. Sawa pendwa?
Amen.
Kwa hivyo uhakikishe kila kitu
Amen. So let's make sure that everything,
umekiacha vizuri zaidi.
you leave it better than the way you found it.
Amen.
Amen.
Si sawa pendwa? Na hata tukiondoka tusiache mabaya hapa,
And even when we'll be leaving this place, let us not take the bad with us, but let us take the good with us.
tuache mazuri. Na yale mabaya utaona hapa,
And whatever is not good here,
usiyatoe kwa geti pale.
don't walk with it outside the gate.
Hapana, waambie hapa tuliona pabaya turekebishe, lakini usitoke pale ukisema Wamarangu walifanya hiki, Wamarangu walifanya kile. Hapana.
Please, when you leave that gate, don't go out with bad.
Tena ujue mimi huwa ni mchungaji mmoja wa kanisa hili, kwa hivyo ninaongea kama mchungaji.
And I'm one of the pastors of this church, so I speak like one of the elders here.
Amen.
Church, amen.
Na tumeonyeshwa watu ambao watatusaidia.
And we've been shown those people who are going to assist us.
Unajua nimerudia kwa nini?
Do you know why I'm repeating this verse?
Kuna watu hawasikii haraka
There are some people who don't understand quickly.
na wanapenda kurudiwa tena.
And they want to be repeat, the words to be repeated.
Kwa hivyo tukianza mkutano kesho tuanze vizuri.
So as we'll be starting the meeting tomorrow, let's start well.
Na tafadhali, even if it is not going to be like what you want,
Na hata kama mkutano hautakuwa jinsi unavyotaka wewe, wewe tosheka tu na ufurahie.
just be content and be happy. We are here for the gospel.
Tuko hapa kwa sababu ya Injili.
Amen.
Amina.
We have left our beds.
Tumeacha vitanda vyetu.
You don't expect to sleep to give 400 or 500 people their complete satisfaction.
Kwa kweli ni vigumu sana kuwapatia watu 400 ama 500 usingizi ama kuwatosheleza vyema.
Niwaambie kwa ukweli, tumekuja mlimani.
For sure we have come on the mountain.
Kwa hivyo ukisikia baridi sema haleluya.
So if you feel like
Kama una blanketi ya kuchocha, chukua nguo ya pili.
it's cold,
Unajua hata kuvaa nguo mbili usiku si dhambi.
you can put on two dresses. Even putting on two dresses is not a sin.
Lakini uhakikishe hutanung'unika kwa mtu yeyote.
But make sure that you don't complain to anyone.
Amen.
Amen.
Unajua ni vizuri kusema ukweli.
It's good to say the truth.
Tena ukumbuke hulali kwa kitanda chako, unalala kwa kitanda cha watoto.
And remember that you are not sleeping on your bed, but on the children's bed.
Kwa hivyo ushukuru umepata mahali pa kulala.
So just be grateful because you have gotten a bed to sleep on.
Sema asante Yesu. Tumekubaliana? Kuna mtu atapata shida? Nikisikia ulisema kitu nitakufuata, maana leo umekubali. Amen. Right. I just want to be very brief
Ninataka kuwa kifupi mno,
because I want to go and rest.
kwa sababu nataka tupumzike, na kisha kesho sote tukutane mahali hapa.
And tomorrow we all meet here. The theme of this conference
Basi lengo ama kichwa cha mkutano huu
was, let us go to the potter's house.
ni ulikuwa ama kichwa cha mkutano huu ni kwamba tushuke twende nyumbani mwa mfinyanzi.
Arise, go to the potter's house.
Shuka uende nyumbani mwa mfinyanzi.
Because when you go to the right place,
Maana unapoenda mahali palipo sawa, mambo yaliyo sawa yatatendeka.
right things happen. And I believe we are in the right place.
Na naamini kwamba tuko mahali panapofaa.
During this week, we are here to hear from God.
Wakati wa wiki hii tuko hapa kusikia kutoka kwa Mungu.
And let's have an attitude like clay in the potter's hands.
Na wacha tuwe na nia kama udongo mikononi mwa mfinyanzi.
When we talk about clay in the potter's hands,
Tunapoongea kuhusu udongo mikononi mwa mfinyanzi,
it's talking of carrying an attitude where God can deal with our lives,
inanena kubeba nia ambayo Mungu anaweza kabiliana na maisha yetu.
where things can happen in our lives.
Mahali ambapo mambo yanaweza tendeka maishani mwetu.
I believe Christian growth
Ninaamini Ni rahisi hata kuyafahamu maandiko yote na kuwa na lugha nzuri, lakini je, ninakuwa?
and to have a good language. But am I growing? Am I progressing?
Je, ninaendelea?
Am I changing?
Je, ninabadilika?
What is God doing in my life?
Mungu anafanya nini maishani mwangu?
That's why we have to come to the potter's house,
Ndio sababu tunafaa kushuka kwenda kwa nyumba ya mfinyanzi ili kazi iendelee.
that the work may continue. In the book of Matthew, Matthew chapter 4,
Katika kitabu cha Mathayo, mlango wa 4,
I want to speak the words of Jesus.
ninataka kuongea maneno ya Yesu.
When Jesus met the first disciples,
Wakati Yesu alikutana na wanafunzi wa mwanzo, amina.
amen. When Jesus met the first disciples,
Wakati Yesu alikutana na wanafunzi wa kwanza,
when Jesus met those men,
wakati Yesu alikutana na hao watu,
his first words to them
maneno yake ya kwanza kwao ndiyo ninataka kuongea usiku wa leo.
is what I want to speak tonight. In Matthew chapter 4,
Katika Mathayo mlango wa 4,
and I will read verse 18 and 19
na nitasoma mstari wa 18 na wa 19 na mstari wa 20.
and verse 20. And Jesus walked by the Sea of Galilee, saw two brothers, Simon called Peter and Andrew his brother, casting net into the sea, for they were fishermen.
Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simioni aitwaye Petro na Andrea nduguye, akitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Verse 19.
Mstari wa 19.
Then he said to them, "Follow me, and I will make you fishers of men."
Inasema akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
They immediately left their nets and followed him.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
The Bible says Jesus is walking on the Sea of Galilee,
Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa anatembea kando ya bahari ya Galilaya na anakutana na Petro na ndugu yake Andrea.
and he meets Peter and his brother Andrew. These are the first disciples of Jesus.
Hawa walikuwa na wanafunzi wa kwanza wa Yesu.
They are the men that Jesus met the first time.
Ndio watu ambao Yesu alikutana nao wa kwanza.
And this is the message he gave to them.
Na huu ndio ujumbe aliwapatia.
Remember, Simon and his brother were fishermen.
Kumbuka Simioni na ndugu yake walikuwa ni wavuvi.
And when he met them, he told them, "Follow me."
Na alipokutana nao aliwaambia, nifuateni.
My Bible is written in red ink.
Biblia ya mchungaji imeandikwa kwa nambari nyekundu.
Sijui yako Mwita unasoma, Mwita uko na Biblia? Ay, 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 umekuwa mwenzako hapo. Jesus meets these two men.
Yesu anakutana na hao watu wawili.
The first message of these two men:
Ujumbe wa kwanza
follow me and I will make you.
ni nifuateni na nitawafanya.
Follow me and I will make you.
Nifuateni nami nitawafanya.
Hiyo ndio Kiswahili kizuri.
Ama nitawatengeneza.
Huh? Follow me and I will make you.
Nifuateni nami nitawafanya.
Follow me and Number one is to follow.
La kwanza ni kufuata.
You can be a follower, but not a disciple.
Unaweza kuwa mfuasi lakini sio mwanafunzi.
Tuelewana wapendwa? Na ukiona mtu analala, mtikise kidogo.
If you see somebody sleep, shake him again.
Akiendelea kulala, shake zaidi.
Again, if
Ukiona amelala sana, piga kofi kidogo. Ukiona haamuki, piga kofi kubwa sasa. Sasa nasema hivi, follow me and I will make you.
what I'm saying is, nifuate nami nitawafanya.
We have so many followers everywhere.
Tuna wafuasi wengi kila mahali.
Last Sunday in Kenya,
Jumapili iliyopita pale Kenya,
every matatu had a palm tree.
kila matatu ilikuwa na mtende.
Sijui hapa Tanzania, lakini every matatu in Kenya had a palm tree.
Lakini kila matatu pale Kenya ilikuwa na mtende.
Christians were walking on roads everywhere
Wakristo walikuwa wanatembea barabarani kila pahali wakiwa na matawi ya mitende kila mahali, wakishangilia Pasaka.
with palm trees, palm everywhere, celebrating Easter. You know, now, to the followers, Jesus will die.
Unajua sasa kwa wafuasi Yesu atakufa.
To the followers,
Kwa wafuasi
they have another attitude.
wao wana nia tofauti,
But to the disciple, that's why Jesus wants to make.
lakini kwa wanafunzi, na ndio sababu Yesu anataka kufanya.
You know, when we are made, we become true disciples.
Unajua wakati ambapo tunatengenezwa, tunafanyika wanafunzi wa kweli, basi tunafanywa kuwa kama Bwana.
We are made to be like the Master. I don't want to be in the church as a follower.
Mimi sitaki kuwa kanisani kama mfuasi.
A follower can imitate things, funny things.
Mfuasi anaweza iga mambo ya ajabu ajabu, na mfuasi anaweza iga chochote,
And a follower can follow anything. But a disciple follows the Master.
lakini mwanafunzi anamfuata Bwana wake,
And a disciple is keen with what he follows.
na mwanafunzi ako makini kwa kile anachokifuata.
And the word of God says here, Peter and Andrew being fishermen,
Na neno la Mungu linasema hapa, Petro na Andrea wakiwa wavuvi,
Jesus told them, follow me.
Yesu aliwaambia nifuateni.
And the Bible says immediately.
Na Biblia inasema ya kwamba hapo kwa hapo,
Can you read quickly for me verse 20? If you have your Bible, someone start and read verse 20.
mtu tafadhali atusomee mstari wa 20.
Can you read somebody verse 20?
Mtu atusomee mstari wa 20.
Verse 20. Hey, wamama hamna Bible? Verse 20.
Mstari wa 20 tusomee tafadhali.
Wamama mko wapi? Somebody start and read verse 20.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
You know, immediately
Unajua ni mara tu
they started following Jesus.
walianza kumfuata Yesu,
And they did not follow Jesus with all the burden they had.
na hawakumfuata Yesu na mizigo yote waliokuwa nayo.
The Bible says immediately they left their nets.
Biblia inasema kwamba mara wakaziacha nyavu zao.
There are things that are left behind by a disciple.
Kuna mambo ambayo yanaachwa nyuma na mwanafunzi.
You cannot follow Jesus the way you are.
Huwezi kumfuata Yesu jinsi ulivyo.
You cannot follow Jesus with your garbage.
Huwezi kumfuata Yesu na takataka.
You cannot be a true disciple.
Huwezi kuwa mwanafunzi wa kweli.
If you want to continue with Jesus, holding your life, there are things that need to be left behind.
Ikiwa unataka kuendelea na Yesu ukiwa umeshikilia maisha yako, kuna mambo yanapaswa kuachwa nyuma.
The Bible says immediately they left their nets and followed Jesus.
Biblia inasema mara tu waliziacha nyavu zao na wakamfuata Yesu.
The work began immediately.
Kazi ilianza hapo kwa hapo.
The day, the time they decided.
Yaani,
Wakati, siku na wakati waliamua kumfuata Yesu, mara moja waliacha nyavu zao nyuma, maana hawangeweza kumfuata Yesu na mizigo na takataka walizokuwa nazo.
amen. Amen. They could not follow Jesus with the garbage, with the burdens that they were carrying.
Hivyo ni kusawa ili nifanyike mwanafunzi.
So that is what happened for them.
If I am going to become a disciple, there are things I need to leave behind.
Ikiwa nitafanyika mwanafunzi, kuna mambo napaswa kuacha nyuma.
There are two things here I want to stress a little bit more.
Kuna mambo mawili hapa nataka kusisitiza.
Jesus saw to these men.
Yesu aliona hao watu wawili.
He saw the call of God in their life.
Aliona mwito wa Mungu maishani mwao,
But they could not serve Jesus the way they are.
lakini hawangeweza kumtumikia Yesu jinsi walivyokuwa.
You know, some of us, we have God's call in our lives.
Unajua wengine wetu tuna mwito maishani mwetu,
But we are surrounded by so many Why we have to come back to the true gospel.
Ndio sababu tunafaa kuirudia injili ya kweli.
For you to become a woman of the church.
Kwako wewe kufanyika mwanamke wa kanisani, kwako wewe kufanyika dada atakayemtumikia Yesu,
For you to become a sister who will serve Jesus. A wife, a true wife in the house.
mke wa kweli katika nyumba.
There must be a work that takes place in your life.
Lazima kuwe na kazi ambayo inafanyika maishani mwako.
Knowledge of becoming a good woman
Basi ufahamu kufanyika mke mzuri
can help you somehow in your house.
inaweza kukusaidia kidogo tu nyumbani mwako,
But it may not help you with your walk with the Lord.
lakini haitakusaidia katika mtembeo wako na Bwana.
But when God deals with you as a woman,
Lakini wakati Mungu anakabiliana nawe kama mwanamke,
when God intrudes your life,
wakati ambapo Mungu anagusa maisha yako, akiingilia maisha yako,
akiingilia maisha yako, when God just starts to intervene in your life,
wakati Mungu anaanza kuingilia maisha yako, wakati unasalimisha maisha yako,
when you surrender your life, when you see the nets that you are holding,
wakati utaona nyavu unazoshikilia,
this is where the work of God began.
hapo ndipo kazi ya Mungu inaanza.
And these two men, they were fishermen.
Na hawa watu wawili walikuwa ni wavuvi, na Yesu akasema, ninataka munifuate.
And Jesus said, I want you to follow me. You have been fishing fish.
Mumekuwa mkivua samaki, mumekuwa wavuvi wa samaki, lakini mtakaponifuata nitawafanya wavuvi wa watu.
You have been fishers of fish. But when you follow me, I will make you fishers of men. You will be men who answer God's call.
Mutakuwa watu wanaoitikia mwito wa Mungu.
You are going to serve Jesus.
Mutaenda kumtumikia Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
Otherwise, if something will not happen,
La sivyo, basi hakuna chochote.
you will continue a fisher.
Wewe utaendelea kuwa tu mvuvi, lakini mvuvi wa samaki.
But fishers of fish. But God wants to change your call.
Lakini Mungu anataka kubadilisha mwito wako.
God wants you to answer that call.
Mungu anataka uitikie mwito huo.
When Jesus touched Peter,
Wakati Yesu alimgusa Petro,
Peter changed his life.
Petro alibadilisha maisha yake.
I will make you.
Nitawafanya.
The work began in Peter's life.
Basi kazi ikaanza katika maisha ya Petro.
And this time,
Na wakati huu
he started to take care of God's people.
alianza sasa kuwatunza watu wa Mungu.
As we sit under the minister of the word this week,
Tunapokaa chini ya huduma ya neno la Mungu wiki hii,
I want to encourage you, all of you sisters.
ninataka kuwatia moyo ninyi nyote kina dada.
Me, I know my greatest prayer. I know my greatest prayer
Mimi najua ombi langu kubwa ni Mungu afanye kazi kubwa katika maisha ya watu wake.
is God to do a great work in the lives of his people. This is my prayer.
Hilo ndilo ombi langu, kazi kubwa.
A great work. Can you tell your neighbor, desire a great work in your life?
Mwambie jirani yako, tamani kazi kubwa maishani mwako.
Let me tell you people, the greatest conference,
Wacha niwaambie watu, yaani kongamano iliyo kuu, kongamano lililo kuu
the greatest conference is a conference where God is dealing with the lives of people.
ni kongamano ambalo Mungu anakabiliana na maisha ya watu.
If God will not go to work in us,
Ikiwa Mungu hatafanya kazi ndani yetu,
we will go home, maybe somehow happy, but being the same people.
tutarudi nyumbani labda tukiwa tu tumefurahi, lakini tukiwa watu wale wale.
That's why we have to make sure
Na ndio sababu hiyo tunafaa kuhakikisha mioyo yetu
our hearts are in the potter's hands.
yapo katika mikono ya mfinyanzi.
We want him to deal with our lives.
Tunataka yeye akabiliane na maisha yetu.
Your attitudes, your temperaments, the flesh, whatever God needs to, whatever you have been protecting,
Ni hali ya moyo wako, hizo tabia zako ama hisia zako, mwili wako, chochote kile ambacho umekuwa ukikilinda,
please bring your life
tafadhali lete maisha yako mikononi mwa mfinyanzi.
in the potter's hands. Let him do a work.
Wacha yeye afanye kazi,
And if already the work is taking place, allow him to continue.
na ikiwa ile kazi inaendelea, basi ruhusu iendelee.
The deeper the work, the deeper the change.
Basi kwa undani wa kazi, basi mabadiliko Dada zangu, sote na tuwe na nia ya kumruhusu Yesu kufanya kazi maishani mwetu.
let's all have an attitude of allowing Jesus to work in our lives. Hallelujah.
Haleluya.
Follow me, and I will make you.
Nifuateni nami nitawafanya.
Follow me.
Nifuateni.
Can we read again?
Tunaweza tena?
Can we read again?
Tunaweza kusoma tena?
Jesus walking by the Sea of Galilee saw two brothers, Simon called Peter and Andrew his brother, casting net into the sea, for they were fishermen.
Yesu alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Then he said to them, "Follow me,
Akawaambia, nifuateni,
for I will make you fishers of men."
nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
They immediately left their nets and followed him.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
More and more, sisters, the Lord wants to establish this big foundation in our life.
Zaidi na zaidi, dada zangu, Bwana anataka kuimarisha huu msingi maishani mwetu.
The Lord is speaking again and again.
Bwana anaongea tena na tena.
Wherever I have been, I have heard the Lord speaking louder.
Chochote ambacho nimemsikia Bwana akiongea kwa sauti.
This is the time Jesus is building his church.
Huu ndio wakati ambao Yesu analijenga kanisa lake.
Jesus wants to establish a strong church.
Yesu anataka kuimarisha kanisa lililo na nguvu.
And more and more, we must all understand a strong church is only made by disciples.
Na zaidi na zaidi, lazima tuelewe kanisa lililo imara linafanywa tu na wanafunzi.
Discipleship is a key
Basi wanafunzi ndio funguo
to the lives of a disciple.
kwa maisha ya wanafunzi ndio ufunguo kwa kila mwamini.
Discipleship is a key to every believer. This is the first statement of Jesus.
Basi hili ndilo lilikuwa neno la kwanza la Yesu.
He said, if you want to follow me, if you want to be my disciple, if you want to continue with me, if you want to be a strong Christian, deny yourself, take up your cross, and follow me.
Alisema, ikiwa mnataka kunifuata, ikiwa mnataka kuwa wanafunzi wangu, ikiwa mnataka kuendelea nami, ikiwa mnataka kuwa wanafunzi imara, jikane, chukua msalaba na mnifuate.
Jesus is making disciples.
Yesu anawatengeneza wanafunzi.
He is busy making.
Ana shughuli ya kuwatengeneza wanafunzi.
The church is made of disciples.
Kanisa limeundwa na wanafunzi.
I can be in the church. I can be in the church, and I am not a disciple.
Ninaweza kuwa kanisani na mimi si mwanafunzi.
I can be serving people, and I'm not a disciple.
Ninaweza kuwa nawatumikia watu, lakini mimi si mwanafunzi.
I can do many things in the church, and I am not a disciple.
Ninaweza fanya mambo mengi kanisani, lakini mimi si mwanafunzi.
I can be a woman leader, and I am not a disciple.
Ninaweza kuwa mwanamke kiongozi na mimi si mwanafunzi.
I can be in the leadership.
Ninaweza kuwa katika uongozi wote.
I can be even a deaconess, and I am not a disciple.
Ninaweza kuwa hata shemasi mwanamke, lakini mimi si mwanafunzi.
Your responsibilities in the church does not make you a disciple.
Jukumu lako kanisani halikufanyi wewe kuwa mwanafunzi.
What makes you a disciple is when Jesus himself is dealing with your life.
Kinachokufanya mwanafunzi ni wakati Yesu mwenyewe anakabiliana na
When Jesus is dealing with your life, that is what makes you a disciple.
wakati Yesu anakabiliana na hicho ndicho kitakufanya mwanafunzi.
It's not your title in the church.
Sio wadhifa wako kanisani, sio shughuli yako kanisani,
It's not your responsibility in the church. The greatest person in the church
lakini mtu aliyeko mkuu kanisani ni yule anayetamani kufanyika mwanafunzi.
is the one who desires to become a disciple. Hallelujah. A disciple. Can we say a disciple?
Mwanafunzi, tunaweza sema mwanafunzi.
Wamama, mnanisikia kweli? Mwambie mwenzako, tamani kuwa mwanafunzi.
Tamani kuwa mwanafunzi.
Tamani kuwa nani?
Mwanafunzi
Mwana is a simple gospel.
ni injili iliyo nyepesi, lakini huo ndio msingi.
But that is the foundation. That's where it starts.
Hapo ndipo inaanzia.
We can teach you to cook well.
Tunaweza kukufundisha kupika vizuri,
You cook good food, but you're not a disciple.
upike chakula kizuri, lakini wewe si mwanafunzi.
We can teach you how to wear,
Tunaweza kukufunza jinsi ya kuvaa,
but you're not a disciple.
lakini wewe si mwanafunzi.
Discipleship is the attitude of heart
Uwanafunzi ni nia
Discipleship means change never ends.
Unajua wanafunzi inamaanisha kwamba mabadiliko hayakomi.
It's something that goes forever.
Ni kitu ambacho kinaendelea milele.
Paul did not change immediately.
Paulo hakubadilika hapo kwa hapo, lakini hapo kwa hapo alianza kufuata.
But immediately he started following. The more you follow, the more you change.
Kwa wingi unavyofuata ndivyo unabadilika.
If you follow much, you change much.
Ikiwa utafuata zaidi utabadilika zaidi.
If you follow once a week, you change less.
Basi ikiwa utafuata mara moja kwa wiki utabadilika kidogo.
That's why Jesus said, follow me every day.
Ndio sababu Yesu alisema nifuateni kila siku.
If you follow Jesus every day, you change every day.
Ikiwa utamfuata Yesu kila siku, wewe utabadilika kila siku.
If you follow Jesus once a week, you change once a week.
Ikiwa utamfuata Yesu mara moja kwa wiki, utabadilika mara moja kwa wiki.
If you follow Jesus once a month, you follow once a month.
Ikiwa utamfuata Yesu mara moja kwa mwezi, utabadilika mara moja kwa mwezi.
If you follow Jesus once a year, you know we have Christians of conferences.
Ikiwa utamfuata Yesu mara moja kwa mwaka, unajua tuna Wakristo wa makongamano.
Hebu rudi hapo tena.
Unajua tuna Wakristo wa makongamano.
You don't hear them in their churches.
Huwasikii makanisani,
They do nothing in their local church.
hawafanyi chochote katika kanisa lake la nyumbani.
They don't serve Jesus in their local church.
Wao hawamtumikii Yesu katika makanisa ya nyumbani.
They always wait for April.
Kila mara wanangojea tu mwezi wa pili.
They even ask, when is the latest conference?
Hata wanauliza kongamano la kina dada ni la lini?
When is the August conference?
Wanauliza kongamano la mwezi wa 8 ni la lini?
They are followers on four conferences.
Wao ni wafuasi tu wa makongamano hayo mawili.
That means your change is very less.
Hiyo inamaanisha kwamba kubadilika kwako ni kuchache mno.
And that's why the Lord did not say following Jesus sometime.
Na ndiyo sababu Yesu hakusema ya kwamba kumfuata Yesu mara nyingine.
He said even when things are tough,
Alisema hata wakati mambo ni magumu, hata wakati mambo hayaendi, endelea kufuata.
even when things are not working, keep following. Even when you come to your end, keep following.
Hata wakati unafikia mwisho wako, endelea kufuata.
Hallelujah. Because he that you are following, even when you come to your end, he will make a way.
Haleluya! Kwa sababu yule unayemfuata, hata unapofika mwisho wako, yeye ataifanya njia.
Hallelujah. He will always make a way for a disciple.
Haleluya! Kila mara atamfanyia mwanafunzi njia.
Jesus will always make a way.
Yesu kila mara atafanya njia.
When you decide to follow Jesus in every season of time, when things are good, when things are not good, when things are working, when things are not working, when you decide in your heart to follow Jesus and to allow Jesus to continue his work in your life, I want to encourage you, my sister, every day you become that disciple, the Lord will give you that grace in every season of time.
Unapoamua kumfuata Yesu katika kila majira, wakati mambo ni mazuri, wakati mambo si mazuri, wakati mambo yanaendelea vizuri, wakati mambo yanaendi vizuri, wakati unaamua moyoni mwako kumfuata Yesu na kumruhusu Yesu kuendeleza kazi yake maishani mwako, nataka kukutia moyo dada yangu, kila siku unafanyika yule mwanafunzi. Bwana atakupa hiyo neema katika kila majira.
I want to encourage you, come to the potter's hand.
Ninataka kukutia moyo, njoo katika mikono ya mfinyanzi,
Let the work of discipleship continue.
wacha kazi ya wanafunzi iendelee.
He will make you.
Yeye atakutengeneza.
Follow me.
Nifuate, kuwa mwanafunzi, nitakufanya,
Be a disciple. I will make you. Hallelujah. I will make you.
nitakutengeneza.
Sometimes it's painful,
Mara zingine ina uchungu,
but don't keep your life.
lakini wewe usihifadhi maisha yako.
The more the pain,
Kwa wingi maumivu yanakuwa,
the more the pain, zaidi maumivu, zaidi neema.
maumivu yanavyokuwa, zaidi ya maumivu, basi neema nayo inakuwa zaidi.
The more the pain, the more the grace.
Zaidi maumivu, zaidi neema.
That's why don't fear to bring your life.
Na ndio sababu hiyo usiogope kuyaleta maisha yako.
You know, when I started hearing the gospel,
Unajua nilipoanza kusikia Injili, mimi nilikuwa ninachanganyikiwa.
I was getting very confused. Because I was hearing bring your life.
Maana nilikuwa nasikia lete maisha yako.
And I was asking myself, kwani hii maisha ninataka nifanye nini?
Na nilikuwa najiuliza, what am I supposed to do with this life?
Bring your life. Brother Stephen,
Lete maisha yako. Ndugu Steven, weka maisha yako kwenye madhabahu.
put your life on the altar. My life is there.
Naona maisha yangu yako pale.
And I came to realize it's not my preaching.
Na nikaja kutambua sio mahubiri yangu,
It's not what I am doing.
sio kile ninachofanya,
It's to bring my life
ni kuleta maisha yangu
to the potter.
Kwa mfinyanzi.
Then himself, he will make me.
Kisha yeye mwenyewe atanitengeneza.
I can preach here, but my life is still mine.
Ninaweza hubiri hapa, lakini maisha yangu bado ni yangu.
I can pray, but my life is still mine.
Ninaweza omba, lakini maisha yangu ni yangu.
That's why you pray and you are angry.
Na ndio sababu hiyo unaomba na wewe una hasira.
You pray and you are still gossiping.
Unaomba na bado unasengenya.
You pray and you are still fighting.
Unaomba na bado unapigana.
You pray and you are still having an attitude.
Unaomba na bado unabeba hali mbaya ya moyo.
Because you have refused with your life.
Kwa sababu umekatalia maisha yako.
You have not brought your life to the potter's hand.
Hujaleta maisha yako mikononi mwa mfinyanzi.
I pray tonight, as we start this conference, let God give you the grace to bring your life in the potter's hands.
Ninaomba usiku wa leo tunapoanza kongamano hili, wacha Mungu akupe neema kuyaleta maisha yako mikononi mwa mfinyanzi.
And by the time we leave here, our lives are not going to be the same.
Na kwa wakati tutakuwa tunaondoka hapa, maisha yetu yatabaki vile vile tena.
We are going back home.
Tutarudi nyumbani,
Something being happened in us.
kitu kikiwa kinatendeka ndani yetu.
We will not be complete, but we shall be better.
Hatutakuwa tumekamilika, lakini tutakuwa bora,
Because the more Jesus works in my life, I become a better disciple.
kwa sababu kwa wingi Yesu anapofanya kazi maishani mwangu, basi mimi nafanyika mwanafunzi aliye bora.
That's why the more he works in me, I take another step.
Na ndio sababu kwa wingi anapofanya kazi ndani yangu, mimi nachukua hatua nyingine.
My life is high, step by step.
Maisha yangu ni hatua kwa hatua.
The Lord is dealing with me step by step.
Bwana anakabiliana nami hatua kwa hatua.
I am becoming a better brother.
Ninafanyika ndugu aliye bora, unafanyika kuwa dada aliye bora, kwa sababu umekubali mfinyanzi akabiliane na maisha yako.
You are becoming a better sister. Because you have accepted the potter to deal with your life. Hallelujah. Let me tell you people as I close, nobody can force you to change.
Haleluya! Wacha niwaambie watu ninapomalizia, hakuna mtu anaweza kulazimisha kubadilika.
Change can only come from you.
Badiliko linaweza kutokana na wewe mwenyewe.
Siseme hapo vizuri.
Badiliko linaweza.
Hakuna mtu anaweza kulazimisha mabadiliko. Mabadiliko yanaweza tu kutokana na wewe.
Amina.
Mwambie mwenzako ni wewe tu unaweza kuamua.
Tell your friend,
Si mwambie vizuri, ni wewe tu.
it's only you who can decide.
Ni wewe. Haya wewe si mwambie ni wewe tu.
Tell your neighbor, it's only you who can decide for that change.
Sio ni wewe tu. Ni wewe tu.
It's only you.
Ni wewe tu Gerald.
It's only you, Jerry, who can decide to change.
Unaweza kuamua kubadilika. Sio